Mi nafanya action tu, sisubiri unisifie au ni criticize. Taja wasanii wako wakali, wasifie wasanii wako wakali, lakini mi I'm doing my things. Alafu wewe mwenyewe utakuja utaniambia.
Sawa, Rayvanny, kwa sababu umetoka Canada na mashabiki wengi baada ya kuona ile main event ambayo Nora Fatehi alifanya performance, question mark zikabaki, kwa nini Rayvanny hatujamuona kwenye main show?
Sasa okay, zote ni main show kwa sababu nilofanya mimi sio fun festival. Niliona kuna mtu anachanganya, anasema Rayvanny kafanya fun festival. No, that was countdown concert. Yaani unajua ile Christmas au mwaka mpya ile, siku kunakuwa kuna countdown ya kwenda kwenye mwaka. Ule muda ni muhimu sana kuukaribisha mwaka. Yaani ule muda wa mafataki ule ni muda muhimu sana kuukaribisha mwaka. Kwa hiyo countdown concert ni show muhimu sana. Yaani kiufupi sisi ndo tumekaribisha ceremony zote. Kwa sio show ndogo. Zote ni main, lakini walio perform wote Rema, Burna Boy, mi nimefanya countdown concert, Davido kafanya countdown concert as well. Lakini kina Rema, Burna Boy, Tyla wale wamefanya opening ceremony kwa sababu walikuwa wana FIFA songs.
Tyla.
Wana nyimbo za FIFA na ndio maana Rema hajaimba Calm Down. Wala Tyla hajaimba si Water, si ngoma gani. Kaimba nyimbo za FIFA. Nakuuliza wewe sasa, ulinisikia mimi nimeimba nyimbo ya FIFA? Eh? Ningeenda kuimba nini pale? Tetema. FIFA Tetema.
Ingekuwa noma hiyo.
So it's about understanding too. Ningekuwa nimefanya official song ya FIFA, of course ningeenda kuimba kwenye opening ceremony. Yeah. Na pia ni mimi mwenyewe tu. I was not available by the time napigiwa simu na kina Nora, sikuwa available, walimtafuta Vegedream yule Mfaransa. Kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
So na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu zimepishana.
Okay.
Lakini I believe kwamba next time we'll do big things.
Oh, yeah.
Sasa Rayvanny, kwenye hili tusipomsifia Nora Fatehi tutakuwa tunasema uongo.
Kabisa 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 kabisa.
Na niliona kabla ya kuelekea Marekani ulikuwa naye Zanzibar pia.
Yeah. Nora, she's my queen. Yani we family and namshukuru sana kwa opportunities zote na simu inayoita.
Ya Blai ya.
Unasikia? Si mtu angezima sasa au?
Jamani, simeni mic yenyewe watu wa Mbezi. Chap.
Hii simu ya nani inaita?
Iko mbele hapa.
Simu kwenye begi, sio kwenye begi.
Hem, tuendelee.
Avue begi. Mvue begi.
Kuna simu ya kwangu?
Iko nyuma kule.
Au ya Ricky?
Sio mbaya, acha tuendelee.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kwa binafsi namshukuru sana Nora kwa opportunities na nafasi zote anazonipa kwa sababu tulianza kufanya kazi muda mrefu na kazi zote zimekuwa successful na of course yeye mwenyewe anaiona chemistry na most of the time hata yeye akienda kwenye show sometimes, kwa mfano tukienda kwenye harusi ya show India, wakati naenda kwenye harusi akaniambia hawa watu waliniita kuperform, lakini wakaniambia huwezi perform mwenyewe, nataka uperform na huyu mtu.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Walituona kwenye Expo Dubai wakati tuna perform wote, kwa hiyo tukaenda tukaperform wote. Kwa hiyo ni watu wachache ambao unaweza ukafanya nao kazi lakini bado wakakulink up kwenye vitu vingine. Of course FIFA walimreach out Nora kwanza. Walimreach out Nora kwanza, baada ya kumreach out yeye baadaye ikatakika na mimi pia niwepo. Kwa sababu katika nyimbo ambazo Nora anabidi aziimbe, of course angeimba na Tetema ambayo itakiwa mimi niwepo. Lakini angeweza kuamua asiiweke pia. Sasa baada ya hapo ilibidi sasa ndo Nora akanicheki kwamba yo, you have to talk to FIFA kwa sababu you have to come. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikamwambia okay, akaniambia sawa watakucheki. Baadaye ndo akaja wakanicheki FIFA wao wenyewe. Kwa sababu haishiagi tu kwamba mimi nimekutaka wewe njoo afu ukaja. Lakini kitu kingine pia rais wa FIFA mimi nilikutana naye Arusha.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya nini gani ilikuwa ile? Ilikuwa ni CAF? I don't remember. Ilikuwa kama 2022. Tukutana naye nikapiga naye story sana, nikachukua na namba yake. So wakati tuko Zanzibar na Nora alikuwa wanaongea na Nora kwenye simu. So baadaye nikaongea naye na mimi na nikaongea na vitu. Sasa vitu vingine siwezi kuviongea, ndimu zangu siwezi kuziongea hapa. Kwa hiyo yes, ni kwenye dunia ambayo tupo ndugu yangu.
Tumwaga mchele.
Mtu asikwambie shukuru, wewe uko media gani?
Seven Media.
Ushukuru sana Baba Levo. Wewe uko media gani?
Ricky Media.
Ushukuru sana Rick Media wewe dada. Hata wewe unayeongea una mtu wa kumshukuru pia. Kwenye haya maisha ambayo tupo, kila mtu alifika sehemu kwa kushikwa mkono. Asingekuwa Diamond bila mzee wetu nani ule Papa Misifa. Kwa hiyo Diamond akitembea na Rolls Royce inabidi tumwambie mshukuru sana Papa Misifa.
Kwa in life you have to know, iwe kwenye siasa, iwe kwenye shule, iwe kwenye kazi, lazima ushikwe mkono. Hata kupata kazi. Wewe umesoma na kila kitu, bila kushikwa mkono unakuta kupata kazi ni nini? Ni ngumu. Mdogo wangu hapa yuko next level. Kafanywaje?
Kashikwa mkono.
Kashikwa mkono. Kwenye maisha ambayo tunaishi sisi, usimcheke tu mtu, mshukuru sana huyo dada. Huo ni mkono. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unaongea huko kwa kaka yako, huko kwa dada yako, mshukuru sana dada yako hiyo nyumba unaokaa. Umenielewa sijui?
RAYVANNY, hapo hapo kwenye unacho
Iko hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha nataka nikwambie, mimi nisingekuwa RAYVANNY labda kama nisingeenda kwenye freestyle nikakutana na kina Babu Tale, Madi, Diamond mpaka kufika hapa. So in life utaki kusema timije medali naenda mwenyewe, FIFA ndaingia tu. Unaingiaje kiongozi? You need people around you.
Sure.
It's always like that.
Nilitaka nikuulize hapo unaposema kushukuru kushikwa mkono. Juzi kati tulipiga story na Harmonize akakataa kuitwa yeye ni kijana wa Diamond. Wewe kwako unakubali kuitwa kijana wa Diamond au kwako pia inakutatiza?
Mimi kijana wa Diamond sasa nimeshakwambia hapa lazima ukubali kushuka. Hata Harmonize kijana wa Diamond. Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond. Lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale. Message anayoituma Harmonize hatumi message kwamba anamchukia Diamond. Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake. Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini sasa kwenye maisha kuna vitu huwezi kuvikataa. Yaani huwezi kukataa kwamba ili ufike kuna watu walikushika mkono. Yaani Harmonize hata atangaze atembee na magari barabara nzima, mimi sio kijana wa Diamond, haichange. Na ndio maana Diamond hawezi kusema atajibu aongee. Ila mnatakiwa mjue season tofauti tofauti. Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha?
Sure.
Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakwambia hiyo ukweli na siri ambayo hujui. Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana.
Kabisa.
Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond. Na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana amani, ni huba.
Mnaweza tafuta chumvi.
Unanielewa sijui, ni watu ambao hata Mbosso.
Yeah, sure.
Diamond anampenda sana Mbosso. Yaani utamuua. Kwa sababu Mbosso kila kitu atamwambia Diamond, bana kazi yangu nataka. Kwa hiyo kitokea umepishana, kila mtu anakuwa na hasira. Hivyo ushakuwa na mtu ambaye unampenda sana afu mmepishana, mnakuwa kama ni maadui kufa, lakini ni upendo uliozidi.
Pitiliza.
Harmonize ni msanii pekee aliyefuta tuzo za Diamond. So kweli?
Kabisa.
Harmonize akitoka safari anamletea nguo Diamond, jeans nini. Kwa Diamond akiona mtu kama yule amepishana lazima imuume sana. Au Harmonize akiona mtu kama yule ambaye alimuonyesha respect kama yeye amegombana lazima imuume sana. Kwa ukiona maneno yanakuwa ni mengi, ni love iliyopitiliza. Mimi naamini hata kuna kipindi Harmonize alimcheck sana Diamond. Hata alikuwa na post Instagram kwamba sitaki ugomvi tena, we family bro, au kuandika.
Nalanda.
Kwa hiyo musi concentrate na alivyosema tu mimi sio kijana.
Yeah.
Uangalie na pale pia alivyosema anamkubali sana. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wako deep.
Yeah.
Deep in love.
Watu ambao wako deep.
Sawa.
Yani Harmonize anamkubali sana Diamond.
Yeah, sure.
Vitu vingi sana akajifunza kwa Diamond.
Kabisa.
Diamond akamwambia chora tatu, Diamond akamwambia toboa masikio, Diamond akamwambia hivi, yani manjia yake, strategy, sijui wanawake, sijui nini, ni Diamond.
Diamond mtupu.
Au unakosea?
Kabisa.
Na Diamond pia naye anampenda sana Harmonize, mipango yake Harmonize anakuwaga mnyama sana kwenye hivi vitu.
Kijana wake.
Mpaka Wasafi pia anasema
Hata kesho ukimkuta pale anaweza kukwambia bana, sema Amo alivutiana nilizo bleach.
Hata kesho kutwa.
Yaani watu wanakubaliana.
kwa Mnyamwezi.
Ni wanafahamiana, ni familia ile.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo it's always like that. Na mimi naamini kabisa kwamba kitu ambacho anakuwa anataka mtu ambacho hataki mtu, ambapo anakuwa anaona michongo yake haiendi, kama wasanii wake sio, anaona kama alifanyiwa fitna, anakuta anaona tena sijui mara alitakiwa afanye kitu gani kimezuiliwa. Kwa hiyo yeye anakuwa anaumia kuona kama mtu anayemkubali sana, kama anaamini anamwekea vizingiti. Lakini watu wanapendana sana. Yeah.
Sawa RAYVANNY, kwa sababu tuko na wewe hapa na tukikuacha bila kukuuliza hili tutaacha maswali kwa mashabiki zako. Mac Voice juzi na siku zilizopita alizungumza vitu vingi sana ambavyo ulikuja sema kokote, na tunatamani kwa mara ya kwanza leo tuambie, umemsamehe kijana wako Mac Voice au bado ni mtiti?
Yes. Unajua kitu kimoja ambacho nashindwa kuelewa ndo yale narudi kwenye mambo ya
Mkono. Kushikwa na
kukubaliana, sio kushikana mkono, kumkubali.
Kubaliana.
Mac Voice anajua kabisa bro, mimi nanikubali sana, hata nikifanya chochote hawezi kunifanya Kitu. Ndio maana anaweza kaongea chochote tu. Yeye anaongeaga tu mwenzako. Mimi nimekataliwa vitu vangu, mimi sijui simu haijapokelewa, mimi sijui nini na nini, ni vitu vyote ambavyo siwezi kumpakazia. Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Ikitokea saizi kati ya mimi na Mac Voice, nani anatakiwa atukanwe sana, achukiwe sana na watu? Mimi ndajichagua mimi.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu yule ni mdogo wangu, nampenda. Siwezi nikawa nimekaa nyumbani afu nimekuja kwenye hii interview, kwa sababu kuna maneno naweza nikaongea hapa yakatan yakamtengenezea chuki, watu wakamchukia. Kwa hiyo kwenye swala la kuchukiwa, mimi nimechagua mimi kwamba nimprotect mdogo wangu. Naweza nikaongea mapungufu yake mengi, makosa yake mengi, lakini swala lake tulizungumza na Mheshimiwa Mwana FA na of course yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu kumbe uhalisia ndo upo hivi. Nikamwambia uhalisia ndo uko hivi. Kwa mdogo wangu anapambana, anatamani kufika mbali zaidi. Kikubwa watu waendelee kumsupport kwenye ile njia ambayo anafanyaje, anaenda. Ila mimi siwezi kaja hapa nikaanza kusema mdogo wangu siku moja tarehe 2 tarehe 3 akafanya hivi akazingua vile. Hapana. Ni mdogo wangu, nampenda sana, naye anajua hilo, na ndio maana anaweza kaongea chochote ambacho anajua kita distract, kitanitengenezea sura mbaya. Ila kwa kuwa ameongea yeye, mimi siwezi kuwa na hard feeling. Najua yeye anajua uhalisia na anajua ukweli. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kafungua labda akaunti mpya na nini na nini, mimi sijawahi kuwa hata na akaunti yake, sijui hata password.
Sasa ile akaunti yake ya Insta anasema kwamba ulichukua.
Nielewe basi. Sasa ndo hicho. Bana Shivo, mimi najua hata password ya akaunti sijui. Hata Ukuslav wewe una akaunti yako.
Yeye ndo kapoteza mwenyewe.
Mimi najua hata password.
Hajui password.
Sijui chochote, kila kitu mtu anacho. Sasa vitu kama hivi sasa.
Sasa inakuwaje?
Unaona vitu kama hivi? Nikiongea vingi kama hivi ndo vitaanza kutengeneza chuki kwamba wewe unamchafua RAYVANNY mdogo wangu. Atakuwa anaona kama mimi ndo kizuizi cha mafanikio yake.
Yeah.
So ukichagua nani achukiwe kati ya mimi na yeye, mimi nimechagua mimi.
Chagua wewe.
Nionekane mimi mbaya.
Okay.
Ila mdogo wangu namsupport na yeye aendelee na vitu vyake, na wala mtu asiende sio amshambulie sio afanyaje. Afanye muziki wake.
Kabisa.
Okay, Chui, Wema mliishi naye vizuri WCB, na wakati huko huko kwenye mahangaiko yako Wema naye akajifungua mtoto.
Sikuwepo kaka.
Tuambie furaha yako basi.
Wema nimeishi naye WCB.
Alikuwaga shemeji yako zamani labda. Tuliweke sawa hilo.
Waandishi habari wataniua. Ndio tumeishi naye, tuendelee.
Hebu tuambie umepokeaje sasa taarifa za yeye kupata mtoto na rafiki yako Whozu?
Sasa hii ngoja nitoe kwanza miwani. Wema ni mtu wangu pia sana. Na Diva Wema, I'm so proud of her.
Sure. Yeah.
Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto, sasa kaleta
Sweetheart.
Wa
mtoto wa
Ah,
kiume.
taifa.
wa kiume yule.
Wa kiume yule.
Si ndo mtoto? Anaweza akawa sweetheart hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweetheart. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa?
Anaitwa Oli.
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 Sijajua alimaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa.
Yeah, sure.
So mengine yote tuseme asanteni kwa.